Allah atufahamishe inshallah. Anasema sahaba waliwacha sala ya kusali Maka na Medina. Sala ya Maka ni sala ya 100,000 ukisali, na sala ya Medina ni sala ya 1000. Waliwacha, anasema, na wakaenda katika alam mzima. Anasema walikuwa wanaona dini iko na haja, lazima tutembee kwa ajili ya dini. Baadhi ya maneno yao walikuwa wanasema mtu ametembea ametembea mpaka akakosa watu, kisha anasema Mwenyezi Mungu, lau ningelijua nyuma hii bahari kuna watu, basi ningewafikishia la ilaha illallah. Unaona vile harakati yao na bidii yao. Unaona baadhi ya watu leo Waislamu anasema sala, shetani anawashawishi, wanadhani basi kama ukisali sana ukifanya haji inatosha. Anasema sala ni kitu kubwa, haji ni kitu kubwa, ibada ni kitu kubwa, lakini anasema kuna kitu kubwa kuliko kila kitu, ni da'wa. Kuna kitu kubwa, lakini kuna kitu ni kubwa kuliko kitu. Ndio katika Qur'an Mwenyezi Mungu akasema ja'altum siqayat al-haji wa imarat al-masjid al-haram. Mwenyezi Mungu anauliza watu, akuwapea watu wa hujaji maji na kuimarisha msikiti ya Haramain Makka, mnafananisha na mtu ameenda katika fisa, ameamini Allah na yuko katika fi sabilillah, la yastawun. Mwenyezi Mungu anasema hawezi wakafanana. Mtu ameenda fi sabilillah ni bora kuliko mtu anakaa Haramain anapewa watu haji maji. Unaona dini, amal yote ni khair, lakini kuna moja iko khair kubwa zaidi. Hapo ndio watu wanafahamu, watu wanapitana. Qul in kana abaukum wa abnaukum, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, kama watoto wenu, wake zenu, wazazi wenu, biashara yenu, manyumba zenu, pesa yenu, mali yenu, hizo vitu vyote mkapenda mkawacha Allah na mtume wake na dini yake. Mwenyezi Mungu anasema fatarabbasu, kaeni tulieni, hata yati Allahu biamri, mimi nitakuja na amri. Hakika Allah hapendi watu wachafu, watu mafasik wanaenda kinyume na amrisho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yetu anasema inatakana leo watu wanajitanguliza, watu wanajitanguliza miezi 4 siku 40. Ile muhanga Mwenyezi Mungu anataka ni hiyo muhanga Ibrahim alayhi salam, kuacha mke na watoto ndio zama hizi. Faman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wattaba'a millata Ibrahima hanifa. Mwenyezi Mungu anasema ni nani akona dini mzuri kuliko ile mtu amejisilimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akafata mila ya Ibrahim alayhi salam, ni kuacha mke na watoto. Hii ndio inatakana. Anasema alam leo watu wengi wanakufa bila imani na bila Uislamu, na wengi Uislamu umeghafilika. Anasema inatakana watu wanatembea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu yote ako tayari miezi 4 kila mwaka, anasema ainue mkono, anasema na yule mtu yuko tayari katika hii kikao miezi 4 asimame, anasema ndugu yetu, sasa hivi tashkili imefika.